Other governments, hakuna siku ungetusi rais kama vile rais wetu anatusiwa. Mara ngapi watoto wa watu mwili zao zilikuwa zinachukuliwa River Yala na Aberdares? Umesikia maneno kama hiyo inafanyika tena? Si ilisimamishwa hiyo maneno? Alafu sasa mtu anakombolewa anaanza kutupatia lecture hapo ati anatuambia oh sijui nini. Ati oh sijui mimi ni nani. Wewe ni nani? Hiyo nani amekwambia tunataka kujua? We don't want to know. Si kila mtu anajijua. Na unajua watu wengine wanaongea na ukiwaangalia tunawajua vizuri sana. Ni watu wanauza madawa ya kulevya, ni wakora, ni waizi, wengine ni extortionists, wamenyang'anya magavana pesa mpaka magavana wamecomplain kwa Senate. Eh? Alafu wanakuja kutulecture. Yaani wewe ukiangalia sisi unafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? And you are very serious extortionist ambaye mnajulikana. Alafu mwingine jana, sijui kama jana mliona taarifa. Kuna mwingine anasema ati yeye alichunga mtihani, hakuna vile kura yake itaibiwa. Kitu ya kwanza, wewe unaibiwa, utaibiwa kitu hauna. Uko na kura gani kwanza ndio ibiwe? Mtu hana kura ataibiwa nini? Kitu ya pili, Kenya hii it is not possible to steal an election. Kura inaombwa kwa wananchi, wanakupatia, unaenda State House. Kwa hivyo wewe Mr. River Yala, wewe ambaye ulikuwa unatupa watoto ya watu kwa mito, alafu sasa hivi unajifanya hapa na tumbo kubwa unataka kutupatia lecture. Wewe sikia vizuri, hakuna kura utapata Kenya hii. Wacha kujidanganya na fitina fitina hapo kidogo kidogo, ati oh sijui wakati tulikuwa kwa shule tulifanya kazi. The only legacy huko naye katika Ministry ya Education ni kwamba ulikuwa unauza mashamba ya mashule kama ile ya Ruaraka na kukula pesa. Wacha kujifanya hapa ati there